Tu hivyo. Yake na Diana ishe. Hivyo. The best way, apologize tu ishe. Mimi na wewe ishe tu, as in see apologize tu isha. Ishe tu, as in Diana akusamehe, TikTokers wajue mmemaliza vizuri. Ishe. So that you run your brands, because you depend on that TikTok account for everything you are doing. And these people, I'm telling you, I know what I'm saying. I am an IT wizard. I know what I'm saying. These people can just decide to finish you kwa ground. It is only by one, just a button like this. Me, Aki, I pray God, man. I pray God, Diana Rose, squash the beef between you and Nani and Rachel Otuoma. TikTokers anticipated that. Hakuna vita watu wanaangalia. Diana Rose jana alikuwa na 5 point something viewers. She has never had that. Since I
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
sijui Kasta. Sijui Kara. That Rachel Otuoma told Kara not to come to explain herself on TikTok. On a very petty issue. That is how the war started. Okay? And let me tell you, Rachel Otuoma, if you're not careful, mimi ni Collins, na mimi napendaga kukuambia ukweli na because nakutakia kila la heri. If you're not careful, this Diana will punish you more than anybody else. Watch that woman. Watch that woman. Nimepost video nikatag Rachel Otuoma, nikamwambia Rachel, please toroka. Toroka, toroka, toroka kabisa. I'm telling you, these people will bring you down, and mark my words. This is Collins Omondi speaking from Kayole. I'm telling you, this Diana Rose will punish you more than anybody else. I'm telling you. I'm telling you. And she started very petty games of arudishiwe 7 10,000. You can imagine? You can imagine? She started on a very petty grounds. Mliona jana? On a very petty grounds. Ati she wants back 10,000, 710,000 back. What do you think that was meant to mean? Nyinyi mnacheza sana nyinyi. She started on a very petty ground, you know? Nataka 710,000. Oh. This is the time, Rachel Mama, this is the time you should protect. Leave alone your name, that account. Hiyo account yako wanaweza potea nayo haraka sana. They are US. They can pay IT experts to do away with the account. You will go back to zero grazing. There will be no branding, ambassadoring. There will be no sijui what what. Mimi kuna vita zingine utoroka bana. Toroka. Toroka. Rachel Otuoma, toroka. These people, the moment your account is done, you are not a brand ambassador. You will start. Watch out these people. I'm telling you. Watch out if you are not careful. Because I realized yesterday, what was there was a misunderstanding that Rachel could have. You know, it is good to squashing a beef. She could have squashed the beef. Wangeongea na ingeeleweka. Guys, ile ilikuwa kitu kidogo. Ile siku kuongezewa sauti. That was a very simple thing. That was a very simple thing, guys, ladies and gentlemen. She ought to have said sorry and life continue. That was a very simple thing. Lakini I don't know who is advising Osiepano. I'm telling you guys, I am fearing for her. I'm telling you, I'm fearing for her. There are women who has lost hope in life like Diana Rose. They can do anything, anything to take you down. Ask Peter Kioi. Sababu siku hizi ametulia, jamaa ametulia kabisa. Ask Peter Kioi. Mnacheza.
Ask Peter Kioi. Fear this, but there are people, they have nothing to lose. They have nothing to lose. They have nothing to lose. Have you wondered why Peter Kioi nowadays is very humble? I'm here, I'm Sindwi. Peter Kioi is very humble. Cheza. Guys, I'm just took all of a sudden Peter Kioi is very humble. Cheza, my friend. Cheza. Somebody just advise Rachel, my friend. Rachel, please, if you're here, please, I love you so much. Be very careful. Be very careful. Oh. Be very careful. Be very careful. And then she started a very petty war. I want my money. My friend. Hey. Lakini, guys, kitu tu kija ujinga, sijui mtu ameongeza mwingine sauti, mwingine akiongea. This was the thing. If you know very well umepanda kwa platform yenye watu wakupendi, shuka. Go down. I tell people, and not unless you are calling Somondi. Mimi, I'm the only one mwenye anaweza kwa big screen pale natusiwa. But ukiona ulipanda kwa platform na wakupendi, the best medicine you ought to have served yourself with was to go down. But you chose violence with the wrong people. Na chungana hawa wanawake, JB, Rachel, nani, Kiede, chungana hawa wanawake. They have nothing to lose. They have nothing to lose. And mark my words, if you're not careful, if you're not careful, they will bring you down. Na mtakuja kukumbuka ile live yangu. Ngojeni muone. Because Diana, hata, guys, the first day Diana never wanted to kuchamba Rachel Otuoma. Mpaka alifungua live aka apologize tu. Akaweka tu nyimbo zake za kumsifu Rumba na Yesu Kristo. You know? We all thought atamwattack. Alifunga kalia tu. She cried. Diana has never been my friend because I don't support her ideologies. But she cried. She cried. So what happened is, Rachel Otuoma opened yet another live. I don't know, to address her husband, the late husband of Diana Rose. Sijui ati yo. Guys, and Richard, the utterances were bad. Naomba tu haki. Haki ungekuwa mjanja unge apologize. Mimi ningekuwa apologize. I swear, ndio tu hivyo. Yake na Diana ishe. Hivyo. The best way, apologize tu ishe. Mimi na wewe ishe tu, as in see apologize isha. Ishe tu, as in Diana akusamehe, TikTokers wajue mmemaliza vizuri. Ishe. So that you run your brands, because you depend on that TikTok account for everything you are doing. And these people, I'm telling you, I know what I'm saying. I am an IT wizard. I know what I'm saying. These people can just decide to finish you kwa ground. It is only by one, just a button like this. Me, Aki, I pray God, man. I pray God, Diana Rose, squash the beef between you and Nani and Rachel Otuoma. TikTokers anticipated that. Hakuna vita watu wanaangalia. Diana Rose jana alikuwa na 5 point something viewers. She has never had that since aanze kuchamba watu. So people are eagerly waiting for this. And now our comment, they are following categorically. Pap, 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 pap. Please. Ilikuwa 6.1, yeah. Hajawahi kuwa na hiyo views. If you want to know this is a very serious issue, hajawahi kuwa na hiyo views. Rachel, nakuomba tu, wachana Diana Rose. Please tu. Diana Rose, wachana Rachel Otuoma. I beg you, I don't take sides. I don't know what I should do. I'm not taking sides. Please, two guys. These two widows. These two widows are going to be messy. And it is going to be messy more than you think. Rachel, you could have just said, Diana, you know, it is called what? Ceremonious apology. You could have apologized ceremoniously. Haya, tulia. It is going to be messy. Messy. You know, the moment you are a brand ambassador, the one thing you protect is your social media account.
Because that is what is feeding your brands and everything. Wacha niseme ukweli. Guys, I'm not supporting anybody. I'm not taking sides. I'm taking this, this, this. I saw Banzi trying to plead with Rachel. Rachel, shuka tufunga live, wachana nayo. If you are a brand, do you know why brand ambassadors hawakoi kwa hizi chai? Most of them. Hata chai ikiwapata, they go mute. Chai ikiwapata, they go mute. Because it is these platforms that are feeding them. And one of the most useless wars on TikTok ni ya kuangusha akaunti ya mtu. Inafikanga kuangusha akaunti ya mtu. I'm telling you. On TikTok now, the brand ambassadorial things is messy because it ends up kuangusha akaunti ya mtu. Do you know why Papa T decided to quit these tea things? He's not bothered with the views. He's bothered with the money he's earning. He's bothered with the money he's earning. He's not bothered with the views. Do you know why Papa T decided to quit? It's because anajua vizuri sana vita za TikTok zinaendingi hapa, account ya mtu imeangushwa. And Rachel Otuoma, the moment your account is done, you are done. I'm telling you, the moment your account is done, you are done. Please be very careful. Wachana na hizi chai. Wachana na hizi chai. You want to attack. Diana Rose has nothing to lose, my friend. Akina JB, they have nothing to lose. Ni watu wenye maisha iliwatandika kitambo wakanya Rachel Otuoma. Haya. Right now I'm addressing you like my sister because Otuoma is now dead and forgotten. Full stop. So there's no sympathy in between. Rachel Otuoma, if you are wise, listen to this. Wachana na hizi vita. Just come tell Diana Rose I am, even if it is an apology you want to make ceremoniously, just make it like that, ceremoniously, so that you squash the beef, because it is going to be messy. I'm telling you, these people will punish you more than any other person. Mark my words.
Hi guys.
Haya. Mark my words.
Simashika charge.
Mark my words.
Usitoe.
These people are going to punish you more than any other person. Because nobody is bothering, nobody is bothering. What is people are just there to listen. Alafu watu 6,000 walikuwa wamenyamaza tu. Hawa comment, they're just commenting laughing emojis wananyamaza. Laughing emojis wananyamaza. Laughing emojis wananyamaza. They are the same people on the other side. Laughing emojis wananyamaza. Guys, I'm telling you, watch out. Rachel Otuoma, watch out. You depend on that TikTok more than any other platform. And if you want to engage in this stupid war with Diana Rose, Diana Rose will bring you down. I'm telling you, Diana Rose is going to bring you down. Na hutaamini. Leave Diana Rose. It is only a madman who has been fed by I don't know, let me say this. It is only a stupid man who has been fed that goes back to abuse whoever fed them. Who stood by Rachel Otuoma more than any other person on this TikTok? Who? Nani? Nani? Kama mimi nilimchamba. Who stood with Rachel Otuoma more than any other person? More than Diana Rose on this TikTok? Who? Diana Rose even gave us a proverbial list. Collins Omondi was number 3, or not supposed to attend Otuoma's funeral. Who stood with Rachel Otuoma more than Diana Rose? Rachel Otuoma, it is sometimes wise to be wise. My friend, I'm telling you this. And you are my sister now. Hakuna sympathy, Otuoma. Otuoma is dead. So this is brother talk. So I'm talking to you like your brother. I'm not talking to you at is for views, for what? I have no business. I'm talking to you for sister brother talk. Otuoma is dead. So there's no sympathy, there's no nothing, my friend. So let us now go bull to bull. Be very careful. I'm telling you, you are very happy, umepata fame na views kidogo siku hizi wewe ni brand ambassador pahali, siku hizi unaweza itwa kazi, siku hizi unaweza advertise hii nguo yangu, unaweza ni advertise hii colorless cup, unaweza ni advertise hii chapati, unaweza ni advertise hii simu yangu. You are very lucky. You are very lucky. And the moment you want to mess around with these people who have nothing to lose, you will lose. I'm telling you, mark my words. You are the one who will lose. You are the one who is going to lose. And watch it out. The moment your TikTok account is dead on arrival, that is it. That is it. That is it. We unacheza bwana. And right now venye uko na some kind of contagious issues depending on who to follow or not. Hautaamini. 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 Sometimes the best dancer knows when to leave the stage.
It is the time you should leave the stage of this TikTok tea. You have views without tea. You opening your life dancing in your house is sweet. Dance to your people. At the end of the day, amka asubuhi, drive your, I saw you bought a new vehicle. Behave like a rich woman now. Go to work. Go and advertise your things. Come back, go live dance. Come like, go live dance. The issue of Tech Total. You hautaamini. You will be soft. Tulia. These people will punish you more than they will punish any other person. The issue of Tech Total, Nyakabono Tech Total, leave alone, my friend. Hey, my friend. And they are watching you. They are watching you. That is why whenever you go live on TikTok, more than 7 accounts are zooming you. They are not zooming you so that because they have nothing to do. They know that any other time your end is coming. Any other time. Have you realized ukienda TikTok live, more than 8 people, 10 people are zooming you? Cheza. My friend, cheza. Achana na hao watu kabisa. Kabisa. Kabisa, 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 kabisa. You have friends who can support you. You are somebody mtu anaweza tumiwa. Ukisota, you can call people. You have friends. I know my friends are your friends. Some of them are very strong supporters of yours. Calm down. Calm down, Rachel Otuoma. Kitakuramba, my sister. Kitakuramba, I'm telling you. Ngoja. Cheza na kina Diana na JB. Those are wizards, my friend. Hao ni wizards. Hao ni, they have nothing to lose. Cheza na Diana Rose na kina JB. Cheza na wao. Ati because hey, nyaka bora take total. Yeah. Nyaka bora take total. Hautaamini. Hautaamini. And right now TikTok is very strict. One step mistake, they can just decide to bring the entire thing down. Cheza na hao watu. Na nimekuambia na nimenyamaza. Because you're not learning it. You are not learning the game. You are not learning the game. Kitu kidogo washakupanda advice. Watu wanapanda kwa advice kwa platform kwa advice mtu. Ngojeni mni advice nikiwa kwa sanduku. I will never pick advice. Because these are the people giving you the kiburi. Pandeni huko ambieni Rachel, Rachel, calm down. You are now a brand ambassador. It means for you to keep this money you are getting from these brands, the TikTok must stay intact. That platform must stay intact. Hii TikTok yenye una sahi na kulipa ndio umeanza kucheza nayo kutusi. Yeah. Unajua hata baba yako bwana yako alizikwa wapi? Unajua you think Diana Rose is taking those words cheap. Wewe ngoja uone. Ataangusha account yako hautaamini. Hautaamini, hautaamini. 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 Wewe ngoja. Hautaamini. Hautaamini. That account is very important right now. You are earning money. You are earning money. The same account you are open. Bwana yako hakuzika bwana. You are online widow. Online widow. You are a mumu man. Unafaa upigwe makofi. Unafaa upigwe makofi. Wale wenye unaadvertise kazi zao wanaona huu sasa. Unafaa upigwe makofi. Unafaa upigwe makofi. What if these people decide to unite and bring mimi saa hii kureport accountability is very easy. Very easy. So what if they decide to bring the account down? Si watakuwa wamekumaliza? Watakuwa wamekumaliza. Watakuwa wamekumaliza. Remember, hata wewe wiki moja tu account yako imepotea, you are losing because wale brands kuna zile unaenda Monday, unaenda Tuesday, unaenda Wednesday, unaenda Thursday, unaenda Friday. Kuna zile unaenda Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Sasa hata wiki moja tu hivi hii account ianguke, wiki moja tu. Who is losing? Rachel Otuoma, be wise. Bwana, be wise bana. Hapana, sasa sijapenda venye umekuja. Otuoma alisha kufa. Hakuna hapa sympathy cards. We are not playing sympathy cards anymore. Tukuambie ukweli, unipende kama kuolo wenyewe kuolo hapo ulisema ukweli. These people will bring you down. It is not about, hey, you know, I am the one. Sijui, yesterday I saw you making some stupid utterances. Ati I conducted Otuoma the most expensive burial. The most. How much money came from your pocket? Rachel Otuoma. Calm down, my sister. Calm down, my sister. Calm down, my sister. Calm down, my sister. You are losing it. These people are provoking you to talk. You are losing it, my friend. You are losing it. You are losing it. Now, uoni, wewe unaona views, uko na 10,000 people. The 10,000 people are going to spread information. Rachel amepayuka. The 10,000 people, They are there, they cannot tell you stop. The comment section, the reason why hawakuwa wanasema stop, stop, stop is because they want to see you ranting, ranting, ranting. Kidogo kidogo, Rachel's life disconnected. You will gonna cry. Be very careful, Rachel Otuoma. Hizi vita si zako. Hizi vita si zako. One month imeisha, we are not sympathizing. Me, I'm not sympathizing with you anymore. One month imeisha, the bwana ameanza kuoza. Be very careful. Be very careful. Hapa TikTok hapa kuna watu watakupiga vita mpaka useme hey, Paul. Utachoka tu. Fungua live yako, dance, vaa hata thong, dance nayo, tuko sawa. Bora usitaje mtu. Kuwa kama Baba T. You is getting some sorts of brand. Grrrr, packing. Guys, niko kwa Kolo T-shirt collection. Niko kwa boutique ya Kolo ya kuuza manguo, anauza hii na hii na hii. Rrrr. Guys, tuko Don Furniture, tuko Don Place Furniture, Manyanya Road, iko opposite Harambee Sacco. Rrrr. Guys, tuko kwa cereal ya hii na hii na hii na hii. At least. At least. Hii ujinga umeanza ku changing words with online warriors. I'm telling you, you're gonna be on the losing end. And what? Na nimekuambia kama Collins Omondi. Na mimi nasemanga vitu nikiwa one man hivi. I don't up people on my guest nikiongea. That is it. If you don't take it as a serious, watch it out. Watch it out. This is stupidity. You think that Diana Rose is happy? Ati yo, imagine guys, ati wewe ujipe ulizika bwana yako. You don't even know how your husband grave look like. Huh? Yangu nilizika na 2, sijui 2 million. The most expensive burial. Sijui nini nini nini. Nikasikia guy. Guy. Huyu angekuwa sister yangu. Eh? Ati wewe ni online widow. Sijui nini nini. Diana Rose. Who stood by Rachel Otuoma in this platform more than any other person? Rachel, kuna vita unaepukanga, unatoroka. Nobody's going to tell you because people want tea. And I'm telling you, kuna vita unatorokanga mama. Kuna vita, it is wise. Run very fast. Where you go? Kimbia. Kimbia. Ukiona sahani umeletewa ati upasue ni ile ulikula nayo asubuhi. Toroka. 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 Rachel, toroka. Toroka, I'm telling you. Toroka. Why? These people are going to set you up. Hiyo ni setup ingine umekopea setup kali sana. And I saw it yesterday. I saw it coming. And Diana Rose has now started playing her cards. Yeah? And you know how she does it? Ameanza kucheza na wewe kadi zingine paka na panya. Ha? Toka, niingie. Toka, niingie. Sasa amefika kwa 710,000 Kenya shillings. She's demanding back the money together with her team. Rachel Jogdhichi ki ground kai kokitang. Do your business. You bought a new vehicle, you go to a new house. Those are achievements. Enda tu live huko dance nini huko juu piga somersault, fanya nini. It is wise if you do such. Ignore Diana Rose at all cost. I'm telling you. Ignore Diana Rose at all cost. You will live long, you will have a brand ambassador, you will even be a more brand than anything. Cheza. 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 Hati wewe hauna meno, meno zako unajua unakaa kibogoyo. Guy. Guy. Hakuna TikTok atakwambia ukweli na mimi nimekuambia ignore Diana Rose at all costs. Hautaamini. Hautaamini. Ignore Diana Rose at all costs. This is Collins Omondi telling you. Ignore Diana Rose at all costs. Take every single second to ignore her. If you keep on ranting like hautaamini. Hautaamini. I'm telling you, you will come back to seek guidance and counseling on my table. Hautaamini. Cheza. Rachel is not learning bana. Nani anaitwa nani? Otuoma died. That is past tense. Any dead person is a past tense. Hata sasa nobody's talking about Baba Mona, nobody's talking about Brian Chira. It is a past tense. When you die, you die. No matter how much you cry, we will not resurrect. But the most important thing is how you maneuver, how you come back to the society as a strong lady. Hii kelele mingi umerudi nayo mama. Hii pride yote, hey, take total. Kidogo kidogo, take total. Kidogo kidogo, take total. Hautaamini. Ati ai, wewe haukuzika bwana yako. Mimi yangu nilizika expensive burial. Rachel Otuoma. I don't know where we are heading to as a society. I don't know. I don't know.
Ignore Diana Rose kama koko. Ange ignore. Ange ignore Diana Rose. Haingefika hapo because what if hata kina JB ndio walimtrigger? What if JB trigger her to spew nonsense? What if? Yeye hajui. She is not aware. Hajui Diana Rose, mpaka Diana Rose hiyo siku alilia crying live. I came here nikamwambia, guys, Diana Rose is crying live on camera. I told you. What if people like JB are the one who triggered her to react in a certain manner? What if? What if? And perhaps the comment section. Because you don't know who is for you here and who is not for you here. You don't know who is for you here and who is not for you here. Ah, hapana bana. Ati wewe ni kibogoyo, sijui mwili imefanya, you are abusing Diana Rose. And you know one thing with Diana Rose, akikaa chini anakuanga amesettle completely. Hata muvingi. Wacha hiyo kelele unapiga. Hapigangi kelele. Hapigangi kelele. And akianza kusema facts. Na these things zinarekodiwa na blogger. These things zinarekodiwa na kila mtu. These things zinarekodiwa na everybody. Wale wenye unafanya kazi na wao wenye unaadvertise biashara wanaona. Wale wenye unafanya kazi ya kuadvertise wanaona. What is wrong with you? Ah, mazee. This thing, you are a brand ambassador. Toka kwa chai guo, toka kwa chai za TikTok. Toka kwa chai za TikTok. Wewe utalansi siku gani? You are a brand ambassador. Toka kwa chai za TikTok. Where you go? Mtu akikutusi wa ignore, be like Papa T, sijui Papa T. Ignore. Toka kwa chai za TikTok. These people will punish you. They will punish you. Ai, yeah? They can decide to pay Bansi. Huyo Bansi mwenyewe anaweza kuuza 10 million times. How much money can human beings reject? How much money? Well, you are not wise. Aki, you are not wise. Hey! You are not wise. Bansi is not your sister. Bansi is not your sister. They can decide to give Bansi the amount of money that you, cheza na watu wa US. The amount of money that you cannot imagine. They can decide to use Bansi. Wewe tunafikiria Bansi ana password yako ya TikTok. Hana? Hana? Hey, Rachel Otuoma. I wish I were you. Ningekuanga nimenyamaza completely. Na nyamaza. Mwisho yako is just a second away. Hey, Bansi is not your sister. Bansi is in fact somebody else. Hauna akili. They can decide to give that to Rachel Otuoma a million of money. What were US, there's nothing they cannot pay for. I'm telling you. Bansi akitumiwa 2,000 US dollars, how much is that? Almost quarter million. Nini hawezi fanya? Nini hawezi fanya? Magi, ai. Nini hawezi fanya? Nini Bansi hawezi fanya? Akitumiwa tu 2,000 US dollars saa hii. Nini Bansi, how much is 2,000 US dollars to watu wako US? Pesa za kuvuta bangi wanavuta nazo huko. They can decide to use Bansi to take you down to history. They will take you, you will be used as an example in the society. Cheza na hao watu. I'm telling you. Mimi vitu naonanga huwezi ona. I'm telling you. If you are listening, listen, listen categorically. I'm telling you. I'm telling you. This is the time you ought to be the most silent woman online on TikTok. Piga shughuli zako, you have a brand new vehicle, hey, do this, end a road trip. Ukisikia unaudhika, enda advertise biashara, you are earning money. How much do you think Bansi can reject? She has your TikTok password. I'm very sure, 1000%. I'm very sure. I'm very sure she knows your TikTok password. I'm very sure. And I can tell you how she got it. Cheza na mimi. And you are just there. Ah, How much do you think Bansi can reject? Huyu Bansi mwenyewe tu. Yesterday you failed to listen to her. Ukamshukisha. She knew what she was doing. Bansi knew what she was doing. I'm telling you. Ignore these women. Ignore these women as a plague. Hii maneno ni watu unataka kuanza kutusiana na Diana Rose, hey, takataka. Hey, wauna kibogoyo. Where you are online video. Hujui hata kwenyu, hujui bwana yako alitupwa kwa sewage. Hujui kama alizikwa, hujui kama kwa hiyo kiburi. Bwana yako ameoza kama hujaona. Bwana yako you think she's lucky. We love Rachel Otuoma, but be wise. We love Rachel Otuoma so much, Aki. Be wise, Rachel. Jogibro Tieki. I'm telling you. TikTok no inakupea kazi sahi. I'm very happy. You drive vehicles, you go to Don Palace, you go to this plug, you go to... I'm happy seeing you advertising businesses, advertising shops, advertising furniture, advertising electronics. How I wish you can be like Bahati, Diana and above. People grow from that. That is how people grow. That is how people grow. That is how people grow. Wachana hizi takataka za chai za TikTok. Chai za TikTok zitakuachia account. Na wakikuangushia account yako ya TikTok, Rachel Otuoma, you are done. Wacha, because ukikosa kwenda hata hiyo kazi yako one week, umelose. Wale wanakulipa every day unaenda leo kwa Don Palace, kesho kutwa kwa Don Palace, because wanakuambia kila siku 1 hour, kila siku 1 hour, or depending your agreement, kila siku 1 hour. Rachel, be wise usipna. Be wise. Akua itu kabisa, be wise. Be wise, be wise, kuwa mjanja. Kuwa mjanja. Kuwa mjanja. Kuwa mjanja. I'm happy unaweza enda promote business hivyo tu. Ukitoka rudi kwa nyumba, weka jawa. Dance, dance, ruka, piga somersault, ruka, ruka, piga somersault, house tour, somersault, house tour. It is nice like that. Wachana na kina Diana Rose. These people have nothing to lose. Diana Rose has nothing to lose. Sawa sawa. They have nothing to lose. Gibro Tieki. They watakumaliza. I'm telling me, Nicholas Omondi, watakumaliza. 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 Umeona venye Audrey amepanga kumaliza Cindy? This is the same way hao watakumaliza. Watakumaliza. Na mimi nasema watakumaliza. Hapo watu wafanye. Ni hapo watu wafanye nini? Ndio waseme fulani fulani alisema kwa Kolo. Hapa ni Kolo alisema peke yake. Hapa kwangu ni Kolo alisema akiwa Kolo peke yake. Full stop. Sawa sawa, ya. Hapa ya kwanga hivyo. Hapa ni Kolo alisema akiwa Kolo peke yake. I don't like things of sijui Kolo nani alipanda kwa Kolo sijui. Hapa nasemanga nikiwa one man. Hiyo ingine enda usemee huko. Advice. You don't know. You don't know. You don't know. For instance, let me ask you, for I'm sorry, let me just switch off a little bit. Yesterday at 2:47 a.m. Kenyan time, Cindy was chasing King Master out of the house for allegedly being in affairs with that lady, the girlfriend. I'm saying the girlfriend because Audrey and King Master are dating, the girlfriend. And somebody asked a very important question. King Master, are you okay here? To the surprise of 3,000 people, what did King Master say? What did King Master say? What did King Master say? He said yes. He's okay. Which man on earth? I'm asking you point blank. See we see anything. Which man on earth? Unatusiwa wewe ni takataka, ghasia takataka, mtu anapigia baba yako usiku wa manane. Mimi sijawahi pigia mzazi wangu at 2 am. Not unless it's emergency. We mota da, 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 2 am. Which man on earth? Which man on earth? Which man on earth? Anaweza vumilia hivyo. Which man on earth does that? Which man on earth? Which man on earth? Hamuoni kitu mimi naona nyinyi? Eh? Hati Kolo kuna wivu. Mimi nitasema ukweli yenye mtaki kusikia na mtakuja kurudi kusema, "Hey, Kolo, you say the truth. Kolo ulikuwa umesema, ulikuwa umesema, ulikuwa umesema." And I'm telling you here, there is no human being, King Master that we know. King Master that we know.
King Master that we know amekuwa reduced to that. Wewe ni takataka, wewe ni takataka, wewe ni nongwe, wewe ni nini, wewe ni nini, wewe ni nini. You met 2 days ago. Hata they met on the 19th. Ameenda kwao, amesaa kula kuku, amesaa pelekwa kwao. Jana amesaa propose. Do you know the origin of that ring? Nyinyi mnacheza bwana. Watu si wajinga bwana. Cindy, be very careful. I'm telling you. I'm warning you. Be very careful. Wewe unajua hiyo ring ilitoka wapi? Was it new? Let me ask Cindy if you are on this live, tell me yes or no. Hiyo ring ilikuwa mpya? Cindy baby, just tell me. Hiyo ring ilikuwa mpya? Wewe saa zingine kazi ni kufunga live kuchamba Kolo. Badala ya hata unyamazange useme, "Hey, and what could be this?" Kolo haizi kuwa mwende wazimu aongee hizi vitu. Kazi ni kufunga live kunichamba. I'm opening your eyes. I'm telling you. Hiyo ring ilikuwa mpya? Was it new? Hey, we, ibro rwaka ni moko lwiti makiwo kanyo. Ichiwo mana pin ma M-Pesa. Ichiwo mana pin ma bank account. Ichiwo mana password. Magi ofuwo. In the name of love, a strange man coming from nowhere. I love you. Let us go home. Let me. Ati, hey, kidogo kidogo, I'm moving in. Hey, who does that? I'm moving in. I'm okay. Unanitusi, niende, unanitusi, unanidharau, unanitusi, unanitusi, unanitusi. I'm okay. Hey! Wewe huoni kitu mimi naona? King Master kama nakupenda mwambie rent nyumba yake. Akujange like any friend. Why is he moving in your house comfortably? Hauoni kitu mimi naona? Guok. Magi ongee. Hauoni kitu mimi naona? Umefunikwa macho.
Mbona sikuoni?
Si.
Kolo, mbona sikuoni?
Shuka urudi, hebu nione.
Yeah.
Mwiti, nakuuliza.
Sikuoni, nataka kukwambia kitu. Hebu nishukishe alafu nipandishe. Nishukishe alafu nipandishe.
Mtu anatoka from nowhere. Nakupenda. Hey, I'm going home. Nisakula kuku. I'm moving into your place. Unanitusi nimenyamaza tu. What should be worrying Cindy ni silence from King Master. Kitu Cindy anafaa kuwa ameogopa zaidi is the silence from King Master. You joke a lot wewe. The only thing worrying you.
Leo na ongoja, na leo najiona sukari. Mbona umenikalisha hapo na wewe ni document? Leo najiona sukari, unapenda kujiona sukari saa zingine.
Unajua huwa unasema huwa
Sasa leo wewe ni udaku, nataka kuletea udaku. Anyway, nilikuwa nataka kusema Kapunye chokora ya USA, msitutishie, mlete mpaka Judas Iscariot, msilete Bansi.
wewe ni
Kapunye chokora ya USA, msitulete wewe na Redira sisi Rachel Otuoma. Nini? Mnataka kutuambia nini? Si mukuje mtuue sisi wote. Si mukuje mtuue sisi wote. Ati mnataka kututumia Bansi, ati sijui Judas Iscariot. Fufueni mpaka Judas Iscariot mtuletee, lakini Kapunye ni chokora ya USA. Ulikuwa unadhani unakuja kucontrol Rachel Otuoma. Si alikuwa anataka kucontrol Rachel Otuoma. Unajua Diana Rose anataka kucontrol kila mtu. Juu ulisaidia Rachel Otuoma, sasa tujikatekate ama turuke River Nile mara 20. Juu ulisaidia Rachel Otuoma. Wewe koma, juu Rachel Otuoma alisaidiwa kwa hii platform na mwenye alimsaidia. Guys, we don't care. Wewe ulijichagulia ukamsaidia. Msitulete. Mnasikia? Na mambo ya nini? Wewe Kapunye, wewe ni chokora wa USA na ututitishi. Ukitaka kutuua sisi wote Kenya tumekutusi. Wewe Kapunye, you should be focusing on how utakuwa una jog kila siku, upunguze weight, uchunge nini? Unaweza kosa, unaweza huyo uone vile nini? Unaona? Mimi nakwambia Kapunye, punguza kwanza nini yako.
guys, comment section wote.
Team Rachel Otuoma tialala. Rachel Otuoma tialala. Rachel Otuoma tawe. Tano. Huyo Kapunye mezo yako nini? How comes Kapunya anatukananga kila mtu, lakini kama nasikia nini? He is everywhere, irrelevant. Irrelevant ni bwanako. Irrelevant ni bwanako. Yeye anatukananga, akitukanwa mnaanza kunini?
Yeah, mimi sitaki chai inakuja.
Mwaki akitukanwa, unasikia? Akitukanwa ndio mnaanza kusema ati yeye mzuri. Akitukanwa ni yeye ametukana watu wangapi hapa? Akitukanwa anaanza kuplay the victim card. Atukanwe kabisa, atukanwe kabisa. Kwani iko nini? Ai, drop, drop, drop ni wewe, sishuki na nimegoma na sitoki hapa na nitaongea na sishuki. Hata mkiandika drop lako Koloa nishukishe. Upo shangazi, labda Koloa nishukishe. Penye uta drop ni kwa nyumba ya bwanako. Huko ndio uta drop. Unasikia? Una drop kwa nyumba ya bwanako. Hapa sishuki na nimegoma na siongei na nakaa hapo. Sishuki na nakaa hapo.
It is how the comment section behave that normally pleases me. Mumesema hutaki kusikia ujinga. Huh? Anyway, Mwiti, I want you to listen to me, okay? Kabla uongee na uongee, sikiza tu ndio uongee. Mwiti, listen to this. There is something nyinyi TikTokers mumezoea kufunika macho ya mtu in the name of hawa wanapendana. Mwiti, I want to tell you categorically. Listen to this well. Okay, sitaanza mbali, nitaanza tu jana. Guys, yesterday when Cindy went for King Master, TikTokers wako na tabia ya kufunika macho hivi. The two things happened. Two, three things actually, strange things that only few people saw. Number one, Audrey na King Master walizima bulb. Number one, I said in this bulbing thing, one is either they kissed, two is either Audrey alipewa kitu, alipea King Master something. Let us not, there is no way, there is no any instance you can switch off a bulb. In the middle of somebody moving out, you switch off a bulb. Guys, I am a cartel. I know how cartels behave. So tulieni. There is something that happened within a span, within a twinkle of an eye, something happened. We assumed nobody knew, tukanyamaza. When King Master was on his way collecting what appeared to be his in the house, something happened. Something very weird happened. Katika pilika pilika zake za kumulika vitu, Audrey happened to have mulikad the ring, the ring ya mkono. Katika pilika pilika za kumulika vitu, akamulika ring. What did she say? Eti ai, kumbe watu wako na kumbe ati kumbe kuna ring anaenda kuproposiwa. Willingly or unwillingly, knowingly or unknowingly, I want to confirm to you that King Master had no idea about the ring. At the time of kumulika ile ring, let me confirm to you because I was there. King Master had no idea about the ring. Believe it or not.
At this point, suoe Cindy.
Haya.
At this point unatukula hata wewe akili. Suoe hiyo Cindy.
Sasa wewe niusikize
Umeshinda ukituambia King Master, King Master yako mapenzi yako imekushinda.
wewe niusikize guys, wacha kwanza niulize
Wewe Cindy nishukishe guo kwa kichwa chako.
hii Mwiti drop kidogo. Hii live ilianza kama huko. Okay? Because hawa ndio wanafunikanga mtu macho. You know? Huyu badala yako akuja protect Rachel tu mwambie Rachel, Rachel yenyewe wewe ni brand. You are a brand ambassador. Hizi online wars are not necessary. Umesikia vile amesema? Hao ndio wanafunikanga mtu hivi. Na hao ndio wanafanyanga mtu anakuwa the most useless person. Hawa kina Mwiti. I'm telling you. Nyinyi hamwezi elewa. Na I know them. Hawa ndio wanafanyanga mtu afunikwe macho tu anatusi pamoja platform anapanda kwa advice tusi tusi. Mtu ana end up kwa the most useless person. Hawa. Nyinyi hamwezi elewa, nyamuzi na mimi naonanga. Hawa. Brother Amir Rachel, Rachel, you are a brand. Hizi vitu is necessary. Diana Rose ni online idler. Wacha idle. No. Na Rachel akishaanguka, they are the first people who will start celebrating. Hawa. Rachel akishaanguka hii TikTok, Mwiti and the story. Mwiti haki ya Mwiti wa my brother. Protect Rachel Otuoma. Ambieni Rachel ukweli. Ambieni Rachel ukweli. Haya. Onge shida. Ni sawa. Sasa hivi unaweza sema niko na wivu, sijui nataka nani, nataka nani. You can say whatever. Lakini wacheni kumfunika macho. Mfungueni macho. Mwiti, what if hata hawa watu they can use anybody to maliza this Rachel? Hamuoni? Na akisha kuja kuisha hapa, si mtamchekelea, atarudi tap tap. Atarudi tap tap Mwiti. Mwiti, you are very wise manze. You're not supposed to make such kind of statements. Mnaenda pandisha Mwiti kama kwa guest.
Eh? Sorry, lakini shetani alikuwa ameniingia. Kwa sababu Rachel, downfall ya Rachel ni wewe. Ade Rachel endi mahali. Rachel endi mahali. Acha nikwambie, downfall ya Rachel ni wewe. Acha kushinda kusema down Rachel ana downfall. Aendi mahali TikTok. Rachel ni content creator atakaa TikTok for long. Hata ujua amechama Diana Rose ndo atafall. Kwendeni huko. Rachel is here to stay.
Guys, wachaneni na Mwiti. Moderators and the group, TikTok comment section, wachaneni na Mwiti. Okay, we understand. Okay? Rachel is here to stay, but mwambieni ya focus. Hivyo tu guys, as kitu najaribu kusema ni vitu mbili tu. Number one, Rachel, wachana na TikTok T. TikTok T is now be not yours. You have viewers, you have numbers, you have the popularity thing. TikTok T is not yours. Sawa, so wachana hizi kuchamba kina Diana, you are wasting time and you are losing it. Na hawa Mwiti hawa ndio watakuja kucheka na sauti kubwa sana. Hii TikTok hakunanga rafiki. Hakunanga rafiki. Hawa kwanza Mwiti, acha nikwambie. Unaona Mwiti anakuwa na tabia nyingine ya kucreate mtu video. Ati ehe. Ataanza hivyo. Si mnajua Mwiti? Ati 411. Mnajua Mwiti? Sio mnajua Mwiti. Mnajua Mwiti vizuri sana. Mwiti, mtu akishaanguka ati ehe na tulikuona. Unajua Mwiti, nyinyi mjui Mwiti vizuri. Mwiti anaweza geuka. Mwiti ati tulikuona. Huyu ndiye.
No, but now on a serious note, Kolo. On a serious note, acha niache za jokes. On a serious note, by the way, I don't know what is happening to Rachel Otuoma. Mimi kwanza ile time, unakumbuka ile time tulikuwa tunaongea na yeye ile siku ya kwanza. Mi I don't know what is happening to Rachel Otuoma. I don't know ni alikuwa anajificha before bwanake anini, because hii character ana project. Mimi ni Rachel Otuoma is somebody that nilikuwa najua hata hawezi shautia mtu. Nilikuwa najua Rachel Otuoma hawezi shautia mtu. Like I don't know what is happening to her. I don't know. I think ameleta character different hapa kwa TikTok. Na ndio maana unaona tunashangaa sana. Unajua she's not herself. She's not the Rachel Otuoma tulikuwa tunajua. Unaona? She's not. Yeah, so mimi kenye naweza muadvise ni either a move on na character moja, kama ni hii character amechoose. Lakini mimi hii mambo ya hii venye anatukanana na nini, unajua never burn bridges. Never ever burn bridges with people wenye wamekusaidia the first time.
Correct. Correct.
Yeah, hata kama mtu anakutukana aje, mimi hata acha nikuambie, mimi hata mtu akinidropia hapa nini moja, mimi hata siwezi mimi hata nikimpata akinitukana wapi na muignore. Never ever burn bridges with people wenye wamekusaidia one time, because utakuja kuwahitaji tena the second time and it will be messy. Atarudi tena, anaweza rudi hapa tena TikTok kutuambia tumsaidie. No, unajua watu walichangachanga kwa sababu ya Diana Rose.
Yeah, exactly.
Watu walichangachanga, wengine walichangachanga walichanga hata kwa sababu hawapendi Diana Rose. Kwa hivyo Diana Rose was very crucial kwa kumchangia Diana, ni kumchangia Rachel Otuoma. Unajua hivyo? So mimi kenye naweza ambia, naweza advise Rachel Otuoma. Rachel Otuoma, hii si character yenye tunakujua nayo. We don't know, hatukujui na hii character yenye una project sahi. Rachel Otuoma, mimi nilikuwa na if kama unataka kuendelea na nini yako, just do your brand's thing without all of this drama. Imagine Rachel Otuoma, kama umechagua kukuwa brand ambassadors wa hizi nini zote, unapatiwa job, then you will lose a lot of them because of these dramas.
Correct.
You will lose. Mimi unajua mimi si brand ambassador. Mimi nakuwa brand ambassador. Kesho yake nimeanza kutukana hiyo brand. Sasa mimi unajua, unaelewa, mimi unajua watu wamenizoea. Naweza pewa brand ambassador wa perfume. Kesho yake nimeanza kusema nini nikiwa mlevi. Hii inanuka vibaya, inanuka vibaya. Mimi siwezani na hiyo kazi. Acha nikwambie, Rachel Otuoma anafaa kujicarry like the way Baba T carries himself. Unajua Baba Talisha, do you see the way Baba, unajua Baba Talisha, and by the way I'm so proud of Baba Talisha na venye ana grow kama kwa hiyo sector. Baba Talisha hayuko kwa drama, like ana avoid drama. Rachel Otuoma, si unafaa kuwa na good publicist.
Yes.
You should be having a good publicist. Mtu anakueleza you are doing this is wrong, this is right, this is wrong. Wewe si mtu akuja kutukanana na Diana Rose. Hizo vitu unatuachia Mwiti Githaiga, unatuachia sisi tunatukana na Diana Rose sahi. Hey, huo sahi ukomboka. Hii TikTok yako ukomboka. Na watu tunakuheshimu, watu walikuwa wanakuheshimu vibaya. Wewe tunakuchukulia kama mwanamke bomba. You are taking a very bad character. You are taking a very bad character. Tunakujua mwanamke bomba, like somebody who stayed, a strong woman mwenye ulikaa na bwana yako ukamchukuka, you took care of your husband until nini, tunakurespect. Then you come start insulting people, then tunakuwa what is happening again? Unajua Kolo, tunashangaa people said watu wanamchukia. By the way, it is objecting nini, tunaona kama sasa tulikuchangia ndio uanze kutukanana tena, unajua. Yeah, so mimi nakwambia, mimi naweza kumwambia Rachel Otuoma, you are somebody that we respected and somebody we have respected for a long time until skiza, there is ways. Mimi okay, mimi natukana nanga, mimi ukinichamba, mimi ukinitukana ndakutukana, but for Rachel Otuoma mimi siwezi kuambia you take that route kwa sababu mimi mwenyewe nilijaribia, nilishajaribia kutoka huko juu ya matusi, juu ya matusi na kuchambana na nini. Mimi hata hakuna mtu anaweza nipee heshima. Ni hata nikiongea nini hakuna mtu atanipea heshima yangu kwa sababu pere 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 nilishazoea kutukanana na kila kitu. So Rachel Otuoma, hiyo road una take, it's either you take that road ukitukaa hapa TikTok tuchambane, ama juu you will lose a lot of
You lose it exactly.
yeah, a lot of deals.
Akifanya hivi hii ongea niongee.
Yeah, ata lose a lot of deals. Yeah, na sasa kwa hii story ingine ya King Master na Cindy, I think Kolo, mimi ndo tuwapee tu 2 months kwa sababu nakwambia, acha nikuambie, si mimi nakwambia hata unaona King Master vile ananyenyekea.
Man,
Si unaona venye ananyenyekea, anaambiwa endea nyanya. Unaona kama jana aliaibika. Jana I could see he was very embarrassed yesterday.
man. Na alafu haongei.
Yesterday unajua Cindy alitoka akishout kwa party. Ati aende akatombe. Cindy anamwambia tena uende ukatombe babako, ende ukatombe watu wenyu, mimi sitaki nini. Yani jana he was very embarrassed. There is a plan that he has. There is no way a man can take your insults zote.
Mwiti, there is no way. Hata we Mwiti, there is no way unaweza kuwa insult.
Mimi hata mimi mwenyewe siwezi kuwa kwa relationship yenye natukanwa hivyo ati nanaka. It's either he's rock bottom, like ako chini kabisa, like Cindy ndo the only hope and like yeye kusurvive in Nairobi.
But Mwiti aliambiwa jana kuna mtu alijitolea kumlipia bed sitter, alimwambia atoke hapo aende akae kwa bed sitter afanye shughuli zake.
Yeah.
And na ule dem alisema ati pesa imeisha. So pesa tu I don't know, so I don't know what is happening to King Master. Because Mwiti huwezi vumilia hizo matusi ati wewe ni chokora, you are sijui what, kidogo kidogo umefunguliwa live. Kidogo kidogo, my friend.
Unajua Kolo, mimi acha nikwambie, mimi nilichokwambia Cindy. Mimi hata niona, mimi hata nilichoka katika nikanyamaza. Kwa sababu mimi nakwambia, mimi najua huyu King Master kona kitu. Na acha nikwambie tutamchangia aende huko Gulf. Na si utaona. Si mimi nakwambia akishafika, akishatoka Gulf, nakwambia si atatusi Cindy kama nini. Hakuna, don't say he's a gentleman. No, there is no even gentleman will take the insult Cindy is throwing.
None, none.
Even a gentleman himself will never take an insult the insult Cindy is throwing.
Hata Peter Kioi said yesterday that in the history of being a gentleman, there is no gentleman who has ever withstood, okay, such insults. Mwiti, that was so deep. If na imagine kitu kidogo mtu ako live. Taka taka, toka kwa nyumba yangu. Toka kwa nyumba yangu, toka kwa nyumba yangu.
Kila kitu kidogo, guys, that is not, you guys don't tell me that it's either wameplan ikuwe content ama ni nini, but I don't believe, guys, but I don't believe your story ya nani ya Cindy iko normal, eh?
Landlady.
Mimi sioni, guys, I don't believe iko normal. There is something. It's either Cindy anarogwa, Cindy atarogwa. I did mimi si kuna kitu iko something that is not right.
Hata kama ni content, ile si content. And then you know something that is now making me worried even is the silence from this man.
Yeah.
You know?
The way hata venye ananyamaza akiambiwa nini anamwangalia.
Ai.
Hey, something is not wrong. Anyway, huyu si huyo peke yake ako na shida ya mapenzi. Ujiona Wagambut na venye Samir, unaona venye Samir amebeba nini muziki.
Ah.
Unaona Samir alishika na benta muziki ilisimama. Unaona hiyo video? Si muziki ilisimama nakwambia. Huko si nimecheka. Si nimecheka.
Nimeona Wagambut na Samir usiku wa manane kwa club.
Hey. Si ndo nakwambia na nikwambie mimi sielewi kuna kitu sikenye sielewi. Unajua sielewi.
Pale pia kuna mtu unaona pale Mwiti pia kuna mtu ako na mission. I'm telling you.
Sielewi kuna there is something that is wrong. It's either pia wanatushutia content kwa sababu kuna kitu si yeah, uliona venye Samira ametukana Sherry
Pale kuna mtu ako na mission. I swear. Kwa stories.
kwa stories ati mpaka ati nini, unajua nani Anabenta alienda kumwambia ati nani
Correct. Correct. Hata mimi akili yangu ilikuja tu Samira ametoa hizi information wapi?
Tini Anabenta anaenda kuambia Samira ati venye nini. Unajua Anabenta ajui urafiki ni nini. Hajui, hata ukimwambia nini haujui urafiki ni nini. Yeye ndo ameenda sasa kuimpress bwana mpya.
Juu nikuulize, Samir alijua zile vitu alikuwa anaandika kwa stories, alijua wapi?
Si ndo nakwambia ati alilala sijui na nani akalala na nani, alijuaje kama si Anabenta kumwambia?
Alijua wapi? Alijua wapi?
Anajua aje kama si ana kwenda kumwambia Anabenta? Acha nikwambie, na unajua pia Trisha na Ana wasikizani.
Najua.
Ai, ulijasikia nilienda na Sudo nikaambia Trisha, umesikia mambo za Ana? Trisha anajua kwa anajua ni mimi. Trisha akasema mimi msiniletee mambo za Ana, sitaki story za Ana.
Miti, niwache nikwambie tofauti ilitokea wapi. Siku Ana alikuwa kwa interview, Ana alisema yeye anaweza lala na bwana mtu bora pesa.
Yeah.
In other words, alikuwa anajaribu kuongelea.
Yeah. Hapana Kolo, shida ilitokea. Unajua Ana alienda kwa birthday ya Trisha. Sasa Trisha aku show up kwa birthday ya Ana. Unaona? Unajua
Okay.
Trisha apendi Ana. Trisha kwa anapenda Ana for a long time. Unajua tu madem venye wanakuanga wewe, si unawajua? Yeah, sasa yeye hakukuja kusupport Ana. Sasa si hapo ndo shida ilitokea.
No, nikuulize. Huyu wa Gambut after kutukanwa yote mpaka mkundu kakuwa na tisu, mbona alirudia Samir?
Yeah.
What happened?
Acha nikwambie. Unacheza na nini? Mimi sisemi kwa ubaya. Unacheza na Asha huo. Si ni pesa. Si ni pesa, wewe cheza. Si ni pesa ameona. Pesa ile change kila. Ukuona jana kwa tukituonesha receipt. Ukuona jana tukionyeshwa receipt alipe bills. Alilipa sijui 20 what k kwa klabu. Alilipa sijui 20 what thousand kwa klabu. Si ni do sweetie. Pia wewe si ni
Kwa hivyo ilikuwa pesa. Ndio nilikuwa na shida Mwiti. Mbona after kuanikwa, yani yeye na King Master wako same WhatsApp group. After kuanikwa ile design, bado unalala kwa mapaji ya mtu.
hey, ndo nakwambia mpaka ile matusi alichambwa. Si ni do, si ni kama pia huyo King Master tu. Ako hapo juu ya nini? Juu anajua sasa yako down. Unadhani, acha nikuulize, unadhani King Master angekuwa na do? Unadhani angekuwa na sili?
King Master mwenye tunajua. King Master mwenye tunajua. Ah, hiyo kitu bado.
Unadhani angekuwa na Cindy?
Ai.
King Master chacha aanze kunona nona apate tu pesa tuwili tutatu uone. Unadhani anaweza nini? Atakuwa anaekelea Cindy nini kofi. Meno zinamwagika chini, tunaenda kuokoa Cindy huko hivyo nini. Unadhani hey, siwache King Master hapa anone none, apate tu pesa, ashikilie tu pesa hivi.
Sasa nikuulize, kuna kitu sielewi. Samir ana date Sabrina ama anapenda?
Unajua mimi at first, mimi najua mimi nafikiria. Mimi at first, mimi nimekaa chini. Mimi nikaona Anabenta analipwa kugroisha maybe Samir huko kwa hii platform. Then mimi nikakaa chini. Nikakaa chini nikaona video Samir ameguza Anabenta huko kwa nini? Muziki tingi imesimama kata. Muziki tingi ikasimama kata. Murije ikasimama ikastunya kata. Nikasema ye, hapa kweli tena hakuna mambo. Mnashika aje? Mbona amemshika hivyo muziki dingi kanini ikasimama ikasimama hivi.
Ikasimama. Kwa hivyo tena story ya Mboka ikatulia kidogo.
Mimi nikaona ai, hapana, hapa si mboka tena. Ai, hapa ni either wanachezea Sabrina mchezo ya nini? Mchezo ya toka ni kutoke. Unajua nini, wanaweza kuwa wanasema ati oh, we are shooting content babe. Sabrina yeye anadhani ni content tuna shoot, lakini behind the tent wana shoot content ingine, unaelewa?
Juu mimi nashindwa, okay, kama walirudia na Anabenta. What is Sabrina doing in the picture?
Yeah. Sasa sinakwambia Sabrina naambiwa ni content babes.
Na RBO ni nani?
RBO, si sinakwambia RBO ni nini wewe? Lazima walipe watu walipe rent. Kwani nadhani ana survive aje? Wewe koma. Lazima watu walipe rent.
Wewe ni mjinga.
RBO ni wa rent wewe. Koma. Si RBO pia naambiwa ni content. Ni content babes, ni content babes.
Umesema watu walipe rent na is expensive.
Si anaambiwa ni content. It is content babe. I'm just growing his account babe. I'm just muziki ikiwa imesimama hivyo.
Oh, akikuja huko anasema anagrowisha yule.
Kwani si ni hivyo sasa, si hiyo ndio mchezo ya paka na panya inachezwa.
Oh. So akikuja huko anasema huko anagrowisha huyu.
Aya, anagroisha huyu sasa, si ni hivyo anachezeana mpaka unaona Sabrina anakaa, unaona nani, unaona huyu mwingine si anakaa si ni the same way, si naona kwambia ni the same way King Master anafanyia Cindy. Kwani ni nini?
No.
Kwani unafaa kuchangamka.
So it is making
Wa Magambuts ni mjanja. Wa Magambuts hata kama ni nini hajalelewa Nairobi, huyo ako streetwise.
Man, na umejua nanga aibu. Wa Magambo nanga aibu.
Wa Magambuts
Wewe umejua na hajawahi ongelea hiyo issue. Aongelele.
aongelelei na hautaisikia akiongelelea ati story za nini. Huyo ni mjanja hapa juu. Hata kama yuko nini, hata kama yuko ako nini, unaweza ona ati ni mshamba mshamba anakaa kaa goigoi. Wa Magambut naye ni mjanja.
No, unajua nilishindwa. How come huyu mtu alikuanika mpaka na mzazi? Unakuja unalala kwa mapaja yake.
Unasikia ile matusi alitukanwa, lakini amefunga macho akasema nini, rent ya miezi 2 nimeona matusi sitalilipia rent.
Ai. Pesa sigana.
Akafunga macho, I will go to Kisii. Akasema I will go to Kisii.
Man.
Mimi hii ni rent ya miezi 2 nimepata. Kwani haujui, kwani hujui story ya Wamagambut na nani na Kisii Prince? Si ni the same story.
Lakini nilisikia Kisii
Si ni the same story. Hujui Wamagambut akupea Kisii Prince nini? Susu. Alianza kujifanya ni drama drama drama. Alifika huku kwa airport, akafika kwa nyumba, akafika kwa Airbnb. Si alianza kushoot drama lakini saa kule.
Oh, nilisikia hii story Kisii Prince akianza kuteta teta tu.
Akupewa kongo kongo nitoka je kongo hiyo kongo right. Kongo right hiyo. Akupewa na imagine after ame spend. Unajua mpaka ile fridge yenye inakuwa kwa nyumba ya Ana hiyo ndogo.
Man. Man.
Si ni fridge ya nani ya Kisii Prince alinunua. Si ndio?
Mtu alimwambia kwa conversation atiendea fridge yako.
Si ni fridge ya nani ya Kisii Prince. Hiyo unaionanga inakaa hapo. Si ni hiyo ya Kisii Prince alinunua.
Guy.
Yeah.
Lakini wa Magambo ni mjanja.
Anyway, mimi niko hapa nachamba watu wako kwa relationship, mimi sina mtu. Anyway, Kawera, you can come. Sasa nime reduce standards. Kawera, nime reduce standards. Kuja hata mimi unitese venye Cindy anatesa Radi King Master.
Reduce.
Kawera, kama unanisikia, you can come.
Reduce standards.
Nimechoka kwa single, nazeeka. Nazeeka, mimi siamini na discuss relationship za watu. Hata mimi nataka zangu yangu idiscussiwe sasa. Nimetosheka sasa kwa single. Nasikia nani Kolo, nataka ulete mtu sasa mni discuss. Napea Kawera chance. Nataka kupewa Kawera chance. Yeah.
Lakini si wewe mtapata.
Na wewe nikuulize, unajuanga za mambo za watu na siri na nini? Na wewe venye uko kwa toxic relationship na bibi yako.
Bibi mgani? Wewe hebu nikome bibi yangu. Ukitaka mimi koma bibi yangu.
Si unakwanga na toxic relationship na bibi yako?
Boxi gani?
Si mara mara umeenda umecheat huko nje unakuja kwa nyumba, umecheat huko nje unakuja kwa nyumba. Sasa kwa tofauti yako na King Master ni Sasa tofauti yako na King Master ni nini?
Mimi ni we Pudi amefanya nini?
Na tunakujua.
Pudi hawezi wa mwiti. Pudi hajui kizungu, hajui kizungu.
Si nini? Si pia yeye ako in a toxic relationship.
Mimi yangu.
Si pia wewe uko in a toxic relationship.
We
Tofauti yako na King Master ni nini kwa hiyo relationship?
mimi sijui niliwachia kina Don Gray. Mimi
Hakuna, tunajua venye unadingi wewe. Anyway, ni behind the tent. Si Cindy alituambia. Si Cindy alitupayukia kila kitu dunia ile siku.
hakuna kile kitu unajua. Wewe ni sawa.
Akasema venye unafanyaga. Anyway, haya ni usu ndelo la sikio. Haya. Yeah.
So 75,000 rent umesema lazima ilipwe.
Lakini kolo lazima italipwa. Kwani nadhani anatafuta nini Kisii sahi?
95,000.
Wa Magambo utakomboka. Si wa Magambo utakomboka.
Na sisi wanakulana ya ukweli ama ni
Wewe nikuulize, wewe pia unaguzanga rafiki yako alafu muziki dingi inasimama.
kwa hivyo wanakulana.
Yo, lakini acha nikwambie, uliona hiyo muziki ding? Uliiona wewe kwa hiyo trouser? Muziki ding nilionea kwa magoti bwana.
Nilikuwa nataka kukuzoom, nilikuwa nataka kukuzoom.
Nilionea muziki ding kwa magoti bwana. Nilishtuka. Yeah, ile maybe fikia na kwa intestine. Ile sioni kama anaweza vumilia. Ile labda mfikie kwa intestine.
Nilikuwa nakuanga careful. Hiyo kitu uliona kuna venye mimi I had to rewatch the video.
Yo. Hata mimi nilishangaa. Nilishangaa ana venye anamguza guza, venye anajaribu kumsongesha songesha kwa mawili, venye anajua nikasema ai hapa hapana. Haiwezi. We ule jamaa amebarikiwa. Unajua, acha nikwambie. Unajua Mungu hawezi kubariki na vitu mbili. Unajua amebarikiwa na muziki thing, lakini akili ni kama ya nini? Ni kama ya chura. Mungu hawezi kubariki na vitu mbili. Amembariki na nini?
Umesema akili hakuna. Akili hakuna kabisa.
Hakuna. We, nafu ajaribu aniandikie composition, nitamchamba. Mimi naweza mtafuta hii Nairobi, nitamgonga na mawe.
Utapigia composition wewe.
Aniandikie composition kwa nini? Kwa hiyo story yake. Samir, jaribu niandikie composition. Nitakutafuta, nitakugonga na mawe Nairobi, utashangaa.
Alisema nilisikia akisema anataka kuja kuanika watu wote wameenda kuomba pesa inbox yake.
Achana na Samir. Alisema nani kanani?
Watu wote wenye wameenda kuomba pesa kwa inbox yake.
Wo, mimi ni mmoja wao. Unajua Samir alikuwanga best yangu kitambo kabla hata wajuane na Ana. Si mimi ni mmoja wao. Nilikuwa namwambia Samir nibaie pombe nikiwa kwa nini? Ah, sianike. Ah, kwani nilimuibia?
Ulishaelewa.
Nilimuomba. Si nilimuibia, kwani nilimuibia?
Mwambie
Si nilimuomba. Mimi kwanza nikwambia, baba alinitumia pesa ya pombe. Unajua kabla ajuane na Benta, alikuwa rafiki yangu sana. Kwani si nilikwambianga wa Magambuti ni mjanja? Si anaonanga mtu akikuja akikugift nini maybe kitten, si ameslide kwa DM. Sasa unajua Captain Samir alikuwa rafiki yangu. Nilikuwa namwambia Captain Samir ni buy me nini, buy me Gilbey's. Si Captain Samir ananitumia $20. Ananitumia $20. Kama anataka kuja kuanika, acha aanike. Kwani itaandikwa kwa barabara niliomba Captain Samir. Ah, mimi hata si nini. Kwani itaandikwa kwa uso? Niliomba Captain Samir. Ai, acha anike. Mimi nimekwambia nimenini. Ya, mimi nilikwanga mmoja wapo, nako nimejisema na mimi sinanga nini, sinanga aibu.
Na umeshakula na imeisha.
Sinanga aibu. Yeah. Anyway. Tuambie sasa na zako.
Nimetulia tu, nimetulia tu. We Evans umeshatoka ushago. We watu ngoje kidogo, watu walikuwa na chamba Evans ati ameenda ushago kuonyeshana wazazi ndio atumiwe lion.
Tunapatana lini?
Uliona?
Na si uongo. Na si uongo. Na unaweza dhani ni uongo na si uongo. Na si ni ukweli. Hey.
Ah,
Unadhani nakwambia Kolo unakuanga na chai tamu. Kolo, tumeet lini?
ah, God.
Tumeet lini tupige udaku?
Ah, si tulifaa kumiti kwa foundation ya Kawira na si kuwa.
Siusikize hapana, chana foundation ya kawaida, tumeet mimi na wewe.
Tulewe, tuonge, tupige story. Mimi story ya kile.
Ati nilewe ndio nikule.
Si za wewe. Mimi nikukule.
Ni wewe.
Umeanza.
Atisikia. Okay, why is kulewa necessary? Is kulewa necessary?
Si tunaenda kurelease, tunaenda kupiga story, tunaenda kusengenyana.
Maybe just bora tu usinikule na tusilewe.
Umenianza. Sasa mimi nikukule sasa wewe na huyu nguvu yote. Mimi unaona vile niko mdogo nitaanza kushika hata aje nikupendue.
Hey, nani mdogo?
Na hebu nikule. Wewe ona venye umeunga uko na muscles. Nitaanza kukushika aje nikupendue shwali.
Hey, bwana, nguvu za kiume, nguvu za vita na nguvu za kiume ni tofauti.
Sasa mimi nani nafaa kuogopa mwingine? Si mimi nafaa kukuogopa.
Those are
Ae, shwali Kolo. Kolo sasa mimi nani kushika mwingine kinguvu?
ndio nikule.
Si ni wewe?
Ah, lakini wewe unazielewesha. Wewe ni mtu akishalewa si unaweza nikula.
Lakini Kolo unakwanga mcute. Kolo, si nikupeleke Malindi.
Ah, kitakuja kunitusi, ngoja uone. Ngoja tu nikipandishe sawa. Ngoja nikapandishe sasa nataka kuja na comeback. Guys, mmoja anaweza nikula. Wewe MC Chris amefanya nini kwa comment section yangu? Why is everybody mentioning MC Chris? Mwiti, hii chai ya Chris ni gani? Why is everybody mentioning MC Chris? Lakini Mwiti anaweza nikula, I swear. Mwiti, ati unasikia venye amesema? Kwanza unajua mimi sikunywangi pombe, guarana moja tu hivi. Guarana moja tu hivi. Sitaki guys, sitaki. So, and Mwiti, thank you. Mwiti amesema ukweli. Hapo kwa Rachel umesema ukweli manze. Saidieni naye. Sawa, mlete mpandishe tu. Saidieni naye muone venye anaweza rudi chini. Sasa drama eti drama yesterday MC Chris. Drama ilifanya nini kwa MC Chris? MC Chris, wacha nikwambie kitu moja. Huyo mama atakuaibisha, atakuaibisha. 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 I'm telling you this. Atakuaibisha. You are my friend. Eh? Hebu uliza kina Civil Oko, hebu ulizeni kina Civil Oko. Ama hizo live za Wajaluo wadogo wadogo. Hizo live za watoto wadogo wadogo. She's my friend. She's my friend. Amewahi nitumia pesa. She's my friend. Last year. She used to be my friend. Nikiwa na grow. Unajua nilikuwa na spend time kwa hizo platforms za Wajaluo wadogo wadogo. Akina Sen, akina nani mwingine? Hapana, Wajaluo wadogo wadogo. Nilikuwa na akina Victor Ochieng. Nilikuwa na spend time kwa hizo platform. Akina Kiki, I'm telling you. See, akina Utile. Last year nilikuwa na spend time kwa hizo platform za Wajaluo wadogo wadogo, akina Victor Ochieng. Ulizeni Victor Ochieng huyu ni nani? Wewe unacheza bwana. Akina Fernand Kuye. Akina Suzu. Ninyi mnacheza. Haya. Haya. I'm telling you, be very careful. Akina Mungu Godes wanaweza sema. Watakuaibisha my friend. Vibaya sana. Vibaya sana. Vibaya sana. Akina Mofi. Vibaya sana. Kolo, endelea story ya ring. Hapana, story ya ring media ameshawaambia. Okay, yeah. Kuna mtu pahali ya kuona mission and wacha tusiongelee sana, wacha tuwache tuone vile things are going. Number 2, kuna mtu amenipigia, sitaki kusema ni nani, at exactly one, not one, 1:26 PM. Sawa sawa, plus 971 at 1:26 PM amesema hivi, amejitolea kupangia sijui kufanya nini, mimi sijui hizi visa. Anataka atumiwe, amesema they are in contact with rafiki ya King Master, atumiwe visa, atumiwe passport, anatengeneza visa ya kwenda Dubai. Ako Dubai. Sawa sawa. Sijui ni nani, kama mnamjua labda mnyinyi mnamjua. So kitu yenye inanistua ni King Master ako comfortable, hataki kwenda. Kumbe conversation mnajua Dubai ya. Si mnajua hiyo. So ameniambia niongee na King Master. Unfortunately, pale kwa ile mtego ameingia hawezi toka. The most unfortunate thing. The most unfortunate thing. Okay? Sasa sijui what will happen. Sijui ule nani pia Hii nini baby?
Yeah, bana.
Ulifunga hapa?
Nimejifunza nikifungua.
Ah, siku hizi unafungua ukifunga. Unakaa smart. Unapeleka ni nguo. She's going to deliver clothes, guys. Sasa baby, ni style gani kufunga kitu? Mimi unajua ukinifunga hivi hivi na maisha yako, ni hapana.
Sijui una King Master amefunga.
Mimi ukinifunga hivi, hii style gani? Hii yenye huoni hata formula. Mimi ukinifunga hivi siwezi hata cheat.
Hi.
Wa?
Surely.
Wewe hii style gani ulikuwa unafunga nayo kitu kama wewe mwenyewe imekushinda kufungua? Pa pa pa. Pa pa. Hebu nitoe hivi manual kwanza.
Mimi naweza toka.
Ah, toa basi.
Ah, like kutoka kwa nywele.
Oh, kwa hivyo hutaki tena? Sasa hizi nini wala ulikuwa unafanya hapa?
Kata.
Wewe watu 3 point something, ngojeni kidogo. Ati nikaa, ati kwani hutaki kuitumia?
Ah, si nimesema ati ukate, watu wanasema ukate.
Na mimi sina pesa, nitanunua ingine wapi? Si mnajua mimi ni broke man.
Ni kitu ya pesa ngapi? 10 bob.
10 bob. Hey, nang'ang'ana shilingi 10. Kubao. Kumbe mnajua bei na hata mniambii. Kidogo ning'oe meno ya 40,000. Kidogo ning'oe meno ya 40,000. Hiyo kata. Hiyo hata usikate. Tupa. Hala. Bafu.
Nini ya?
We, umesikia udaku? Kama hujanifollow unifollow ama uache. You have two options. Unifollow tu ama uachane naye. Haya, so hii TikTok bila kuombaomba si TikTok. So watu wa US na wakaribisha kwa guest. Usikuje kwa guest kama uitumii chochote. Guys, siwezi peana udaku 3 hours na sina chochote. Saa hii fridge nimezima, hakuna chochote ndani. Nataka niombeombe aje? Ha? Hebu ni follow, kila mtu anifollow kwanza. And please only Mwiti and maybe one or two people. Sipanishangi watu guest nikiongea. Natakanga iende ni Kolo alisema, si mtu mwingine alisema. Hata watu wangu wanajua. The moment nimeanza kuongelea vitu zangu ni mimi natakanga iende ni kama mimi ndio nimesema. Tumeelewana? Yeah, hizo guest zingine mnaweza enda kwingine tu mpandisha guest na advice, na advice, na advice, na advice, na advice. Hapa inakuanga tu Kolo. So napandisha Cindy Jeff hapa ananitumia 3000. Okay? Yeah, na mfollow. Asipotuma hakuna kufollow. Sawa sawa. Haya. Hapo Mwiti atapata, kila kupanda atapata tu. Sawa sawa. Sijui Evans anatuma ngapi. Evans mjua alivuta bangi akashikwa. Evans alivuta bangi akashikwa manze. Kiliona siku mrefu kwa sel. Lakini aliingia kwa sel na simu aje mpaka kwa TikTok live. Ha? Hapa alituosha.
Unanichara zangu nadhani mimi ni mjukuu wako, si ndio? Unanichukulia nadhani mimi ni mjukuu wako.
Pole. Hebu ende unyoe ndevu, unakaa koi koi.
Nishamaliza kucharazana.
Abaji. Sasa hivi kuna son in law, uko na brother in law. Lakini maisha hii.
Lakini wewe Kolo pia uko na shida. Wewe pia unataka kukua kama kina Diana Rose. Eh? Unataka kuanza kuchambana hapa. Eh? Tulia. Ile ni ndoa ya mwenyewe. Kama mimi ndio nilikuwa napayuka na nimenawa, saa hii nimenyamaza, nimetulia.
Kijana hakuna. Leo nimekuona ati umeanza kuhost watu wa roho. Ati mnaanza kutana.
Saa hii mimi ni maombi tu, maombi, maombi,
Nani alikuwa kwa live hapa za asubuhi?
maombi. Saa hii mimi ni kuomba tu, Roho Israel.
Mimi nishavuta.
Saa hii ni maombi tu Owada, sitaki maneno mingi. Brother, TikTok, whatever, awivu.
Nimeshavuta bangi.
Saa hii sitaki kuona. Nafuata, unanifuata kila mahali. Sitaki kusikia.
So why is conversation saying macho zimenyanya? Hiyo ni kusema
Wao wanadhaningi tu navutanga kindukulu kila mahali. Mungu awasamee. Sasa hii nimeokoka. Kule unajua nilikuwa nikuje hiyo area yako. Sasa ukimaliza chai tutaongea. Kama unataka kuendelea na chai niambie tu nishuke. Niko na space hapo kwa comment section. Kazi yangu ni kucheka tu. Eh?
najua uko na pesa.
Sasa
Najua sasa uko na pesa.
ya nini? Pesa ya nini?
Najua sasa uko na pesa. Hebu kuja hii side. Kuja hii side nifanye live.
Pesa ya nini? Imetoka wapi?
Our in-law. In-law alituachia soso.
Hey, kwa hivyo nyinyi ndio mlimaliza pesa ya mchango. Okay.
Hey, lakini in-law anaenda kukuja.
Okay.
Sasa anaenda kupanga, anakuja kuoa. Hai? Anakuja kuoa.
Haina si.
Kolo shona suti. Lakini kolo imbe imbi ng'ama rach. In idwa loso Cindy mondo bed mondo iyaw wang' Cindy to wan kaka familia wadwa ni nyathini onyuom. Idwa ni ng'a onyuome? Ibiro nyuome. Utamuoa.
Ndio.
Kolo utamuoa kodiwo an gi penjo kodiwo ka ibiro nyuome.
Okay, wacha nikuulize. Wacha nikuulize. Wacha nikuulize. Wewe unataka anyomoa na anything?
What do I have to do? Cindy imefika kwa wakati yenye sai akipatikana amepata mtu, we have to accept. We have. Hata akuja kona kichwa inakaje? Comment section. Wewe mtu kama Cindy ni sister yako, amepata mtu, unakosa kumwendoze. Unaweza kosa kumwendoze. Lazima usupport.
Oh, jua atakuchamba.
Wadwa golo stress no wambe. Wadwa golo stress. Hata nanyamba kwa kitanda, wacha nyambie King Master ni hao. Niliona wananyamba. Wewe unaweza support. Congratulations Kolo.
Kimasa Eva Kimasa Dana
Wewe hii wewe hujaonja nini ya Cindy. Cindy hajawahi kukuguza vizuri wewe. Cindy hajawahi kukuguza. Siku yenye atakuguza hata akiolewa na pignis. Unajua pignis? Ng'ama nyadundo marom gi le. Enye natosha.
Mna welcome.
Hata kama naolewa na albino, utasema wacha huyu aende. Wewe huoni watu, wewe peke yake ndio unapinga. Si mimi nilikuwa napinga. Who was pingaring this relationship first?
Yaani nyinyi kama familia mmeamua kumpatia.
Nimefanya hadi video, endeni kwa video yenye nimefanya ya mwisho. Nimesema congratulations. Eh? Aende. Eh? Tuko na masista wengine 8 bado. Kolo, sikuwahi kukupata Koloni, sikuwahi kukupata una protect Cindy ama una muadvise.
I problem.
Please. She doesn't need your.
Umesema anything tu bora olewe.
Hata kama ni kibogoyo onge lake ondo mchodha maonge kata mande koyie ni kawe to weuru okaw nyathino dhi.
Guy Evans, unaweza sema hivyo.
Please. Collins, hii relationship ikianza, comment section I want you to be with me. Ikianza, nani alikuwa anapinga mkaanza kunipiga piga?
Sasa umesema anything.
Including you. Wewe ulikuwa unasema, kwanza wewe uliniuliza swali lini uma tumbo sana. Unataka kuoa dada yako. Unataka kuoa dada. Was it not you, Kolo? Was it not you? Si ni huyu Collins sasa anasema, oh, si ni jajaruka. Huko ni business. Sasa unapayuka TikTok. Na wewe ulikuwa una support na ulikuwa kwa nyuma ya Cindy.
Guy, kidogo Evans, guys.
Mimi ndio PA, mimi ndio manager. Sasa manager yako imekufikisha wapi? Sasa hii unapiga kelele, tuko na wewe hapa.
Guys, comment section yangu ile video nimepost ya Diana Rose na Rachel, comment section is fighting each other. So endeni huko unaweza piga mtu because sasa team Diana iko hapo, team.
Sikia, imetakiona comment section kaji.
So na mimi nisitusiwe, mimi ni God sent. Sawa, naona watu pigana comment section.
Wewe ni host. Wewe ni host.
Please.
Wewe ni host.
Mimi ni host wa hiyo chai. So ukienda comment section tusi mtu unaweza tusi. Sawa. Juu naona kuna ujinga inaendelea hapo comment. Ndio naona saa hii kila mtu atusi mwenzake. So wewe ende utusi mtu unaweza tusi na utoroke. Sawa sawa, juu hiyo ni
Lakini wasiguze mwenye alipost.
yeah, wasiguze host. Mimi usiniguze. Mimi ni host my friend.
I love this TikTok.
Na
Lakini kuna kitu yenye nilikuwa nataka kukuambia after umesha settle vizuri, umemalizana na mambo na chai.
mimi
Mambo ya Cindy.
ngoja Eva. Ngoja.
Cindy, mimi kama unanipenda, kama unanipenda
Umesema kuna kitu nataka kuconfirm ya mwisho. Nataka kuconfirm umesema hata puta unaweza peana siri sahi hata kwa puta.
ndio nakwambia kama unanipenda. Between me na Cindy ulijua nani wa kwanza? Ulikutana na nani wa kwanza? Si ni mimi.
No.
Sasa kama unanipenda, ile upendo yenye tulikuwa nayo ya kwanza, unaona? Kama unanipenda. Saa hii kila kitu yenye inaendana na Cindy nawa. Hata oleke kwa mzee manlwaro thinyo koni yeto wang'e ng'opi weri kode. Iwinjo?
Upoje kwanza niguze kinembe. Eh.
Na Evans anachungulia.
Hawezi elewa. Hii ni maneno ya watu wameolewa.
Evans, hakuna kitu anafanya ni jaba.
Huko sina maoni, anaonge nyota magmono wada. Hapo kwa nyota ya wanawake. Imenishinda, imenishinda.
Evans. Sasa salimiki.
Shemeji ni aje?
Sasa salimiki.
Hey. Uko na
Ukoaje?
Niko salama, niko salama, tunashukuru.
Evans anacheka. Evans anacheka. Kwani huyu jamaa amekuta bangi gani? Lakini bangi nayo ni mbaya. Evans anacheka nini sasa?
Niko salama na si wewe ndio umesema unaguza sehemu yake ya
Lakini guys, Evans punguza bangi. I swear. Bangi nayo.
Mimi sina nyota ya mapenzi guys.
Please, I need namba ya pesa.
Nikiwanga na mapenzi hivi wanachukua.
Ingie kwa ndio mzuri.
Lakini Kolo ulikujanga kuconvince huyo dem aje hadi mkaanza kuishi. Mimi hata kujaribu one night.
Sikia nataka suka hapo wewe. Guys, mimi kwa nataka watu wa US.
Ah, ah, si
Ah, si watu wa US, wacha ni ukuletee mwingine anafanyanga gym hapa.
Hebu nitumie hapo 5,000. Nimesota. Nitumie nitampea tu.
Hapana, sasa nikupea namba.
Babe, nitakupea. Nimekosa kukupea.
Sasa mimi ndo nakupea. Sawa, mimi
Ndio huyo wa US moja anaitwa
Ah,
ndo nampea bibi ya DCI.
Lucy.
wewe huwezi nipea wewe. Ati Evans niko single. Jojo anasema ako single.
Akae tu. Mimi roho ya wanawake ilinitoka, wacheni nikae na kitu yangu nikiangalianga kama archive.
Evans tutakupeana kwa mama bora anapumua.
Ah, lakini mtu ameniandikia comment ingine hapo. Mimi si gay guys. Mimi ni straight.
Guys, hebu mniwekee kitu, wacha nitoe niweke namba yangu guys. Unajua mimi nakuanga na loyal fans guys. Evans, mimi nakuanga na loyal. Ngoja uone sasa mtu akitumia 5000 sawa? Ndio
Basi bure ya timu. Eh. Lakini Collins wewe.
nitumie namba yake.
Si ndio huyu demu wa US. Ulikuwa unataka watu wa US. Nimepandisha mwingine.
Ah, bado network yake ina load.
Oh. Alitoroka.
Mrudishe tena. Mrudishe.
Guys, kama unatumia Kolo kitu awabaie unga, namba yake ndio hiyo, lakini hii TikTok. Evans you popular, you look no popular no. Amanyi ni dako. Kama uko interested ni DM leo.
Na mbona unasema popular no?
Leo nitasoma comments. Leo nitasoma comments zenyu mukini DM. Ni DM niambie miaka yako na the word interested. Evans ni gay. Evans omin wuoyi. Kaka tiende ne chalo lenga.
Hey! Hey! Nakusikia polepole. Nakusikia. Aya, Bibi Desire amekutext. Mpaka accept message request. Hey, Evans, so umesema hii maji bro. We guys, hebu mtu akuja hapa itumie 2000.
Utapata do naye siku hizi unasema sasa hii usiombe coins.
Yeye na salon eh.
Ukiomba coins wanatoroka. Sasa hii omba cash.
Kuna niko na 22 years na niko na watoto tano, nataka Evans. Eh.
Au usikuwe like mnanitafutia mtu. Unaona? Sasa hii story ya dada wachana nayo. Huyu acha akienda na kiwete ni yeye. Apatikane na nani huko mbele, wachana na yeye. Sisi tumenawa. Time unajaribu kumjanjaruka hivi, akifukuza King Master wewe Kolo wewe. Mimi nitakuja nikucharaze. Nimekupromise.
Mimi kuna kitu najua.
Cindy akifukuza King Master juu wewe ndio unaanza kusokona, wewe ndio ulikuwa unaunganisha. Tutakuja kukosana na wewe. Si ndio?
Evans, bye.
Unaenda wapi shemeji?
Kudeliver nguo, buy nguo.
Wewe mwenyewe hujai nunua nguo hapa.
Oh. Lakini ni sawa, uko unaweza pata ya watoto hata kama baby mama wangu aniongeleshangi.
Unavaa.
Umtumie, nitakutumia pesa. Polisi mama nani msungu mabadi, ni msungu maroma mani chieng manadhi
Ati bibi mama wako kuongelea.
Nunua yako kwanza.
pad lemba.
Hakuna mzungu.
Yeah.
Eh?
Unaenda unitafutie ya kijana, nguo za kijana hivi alafu ni text nikutumie do.
Sawa.
Evans Nancy, je, Nancy ni bibi ya mtu saa hii, wacheni kumuita ita hapa.
Sawa kolo ni mimi. Guys, mweke kolo ya msheveve. Unajua kuhost chai una host watu 3000 alafu unatoka na 200 coins. Collins. Isa host chai ji 7,000 kaso ka ng'iyo coins iyudo ka 29. 29 roses. Ai. Ulifanya usherati. No. Guys, don't trust anybody about me. Trust me about me. Sawa? Don't trust anybody about me. Trust me about me. Sawa? That's me. If you trust me about me, you will love me. Eh? Kwa court kumewaka. Shauri yako. Sasa nani amekuita hapa? Unataka watu nikupandishie?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.